La uhesabuji kura. Nikukumbushe tu kwamba tupo katika matangazo ya moja kwa moja kutoka bungeni mjini Dodoma, ambapo katika mkutano huu wa kwanza, kikao cha kwanza cha bunge hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, siku ya leo unafanyika uchaguzi wa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunakumbuka kwamba baada ya kuapishwa kwa Dr. Jakaya Kikwete kuwa rais wa Muungano wa Tanzania kuongoza awamu ya pili ya miaka mingine mitano, huo ndio ulikuwa mwanzo mwingine wa muhimili huo kuanza kazi yake, na baada sasa ya kuwa uchaguzi umeshakwisha, wabunge wameshajulikana, tuna wabunge wateule. Sasa wabunge hao wameshaingia katika viwanja hivi vya bunge tayari katika ukumbi huu wakiwa ni wabunge wateule ambao wanasubiri kuapishwa, lakini kuapishwa kwao kunafuata tu baada ya kuwa wameshafahamu kiongozi wa mhimili huo, na ndivyo leo basi mchakato huo umefanyika wa kumpata kiongozi wao, ambapo hivi sasa kinachosubiriwa ni matokeo ya uchaguzi huo ili tuweze kumjua leo nani ambaye ameweza kuwa bunge la 10 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunatarajia tu muda wote kuanzia matokeo yatatangazwa, kwa kuwa tayari wabunge wamesharejea katika ukumbi huu. Tayari mwenyekiti wa kikao hiki cha kwanza Mama Anna Abdalla ameshaketi kwenye kiti chake, ambapo yeye ameweza kuteuliwa kushika wadhifa huo katika kikao hiki cha kwanza kabla ya kupatikana kwa spika wa bunge la 10 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nikukumbushe tu wanaowania nafasi hiyo ni Mheshimiwa Anna Makinda kupitia Chama cha Mapinduzi pamoja na Bwana Mabere Malando kutoka Demokrasia na Maendeleo Chadema, waliopo humu ndani na kupigiwa kura na kisha kuteuliwa kwa mawakala wa wagombea hao ili waweze kwenda kusimamia zoezi zima la uhesabuji wa kura. Kulikuwa na masanduku manne hivi yakiwa yamekusanya kura hizo za wabunge hao, ambapo za wagombea hao wa nafasi hiyo ya uspika, na kisha wakawa wameelekea katika sehemu ya uhesabuji. Hivyo tunasubiri sasa muda wote kuanzia hivi sasa tuweze kusikia utaratibu mzima wa zoezi hilo la uhesabuji limeenda vipi, kura ngapi mchagua mshindi, kura ngapi zimeharibika. Yote hayo yataweza kutolewa muda wote tu kuanzia
Endelea kuingia katika ukumbi huu na namuona Mama Anna Abdalla ndio mwenyekiti.
Mheshimiwa Mwenyekiti,
Yeye ndiyo ambaye mwenyekiti wa kikao hiki cha kwanza cha mkutano wa kwanza wa bunge la 10 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
kwa mujibu wa kanuni ya 9,
Tumsikilize katibu wa bunge hivi sasa na maelekezo.
kanuni fasili ya 13, mgombea atakuwa amechaguliwa kama atapata zaidi ya nusu ya kura za wabunge wote waliopiga kura. Aidha, kanuni ya 9 fasili ya 14 inaelekeza kwamba iwapo kura zitafungamana uchaguzi utarudiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nichukue nafasi hii kutoa taarifa ya zoezi la upigaji kura kama ifuatavyo. Idadi ya kura zilizopigwa ni 327. Idadi ya kura zilizoharibika ni 9, ambayo ni sawa na asilimia 2.7. Matokeo: Mheshimiwa Anna Semamba Makinda amepata kura 265 ambayo ni sawa na asilimia 74.2. Mheshimiwa Mabere Nyaucho Marando amepata kura 53 ambayo ni sawa na asilimia 16.2. Hivyo basi, kwa mamlaka niliyopewa na kanuni ya 9 fasili ya 18, kama msimamizi wa uchaguzi, napenda kumtangaza Mheshimiwa Anne Semamba Makinda. Mheshimiwa, sijamtangaza Rasmi. Sasa naomba kumtangaza Mheshimiwa Anne Semamba Makinda kuwa ni mshindi wa uchaguzi wa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Matokeo haya yamethibitishwa na shahidi wa kwanza Mheshimiwa Halima James Mdee Njombe, Novemba mwaka 2010. Naomba kuwasilisha mwenyekiti.
Waheshimiwa wabunge, naomba niwashukuruni kwa dhati kwa zoezi ambalo tumetoka kulimaliza.
Tumsikilize mwenyekiti.
Naomba niwashukuru wote wagombea wetu, Mheshimiwa Mabele pamoja na Mheshimiwa Makinda kwa kushiriki kwao. Demokrasia imejidhihirisha. Mimi nafikiri jambo hili sasa tumeshampata spika wa Bunge, lakini kwa kuwa hawapo wote wagombea wala yeyote hata yule aliyeshinda hayupo humu, ninaomba basi niwaombe Mheshimiwa Maria Ibeshi Hewa na Mheshimiwa John Momose Cheyo wakiongozwa na masajenti amzi wawili waende wakamsake huyo aliyeshinda kiti cha uspika, aletwe humu ndani kwa udi na uvumba.
Anne Semamba Makinda ndiyo alikuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Naomba muongozwe na masajenti amzi mkamsake kwa udi na uvumba aletwe humu.
Alipata elimu yake ya msingi katika shule ya msingi Uwemba, wilaya ya Njombe, darasa la 4 mwaka 1957 hadi 1960. Baadaye shule ya kati amesoma Peramiho, shule ya wasichana Songea mwaka 1961 hadi 64. Baadaye O level alisoma shule ya wasichana ya Masasi mwaka 1965 hadi 1968.
Wakati anasakwa, katibu, nitakwenda kueleza mheshimiwa.
Baadaye.